Hivi tunajivunia kujenga zahanati ya kijiji chetu cha Nyamishiga. Tumekusanya zaidi ya milioni 200 za CSR na paka hapo tumefikia, tumekamilisha, ingalau bado tuko kama kwenye asilimia 80 hivi.
Sisi tunasema kwamba hatutachoka kuwaelimisha wanawake wenzetu. Tangu tumepewa usimamizi wa rashi hii ya Nyamishiga, tumeweza kukamilisha ujenzi wa zahanati hii ambayo mnaiona hapa mbele.
Changamoto ya wananchi wetu kuhangaika kuhusu matibabu sasa inaenda kuondoka, kwa sababu zamani walikuwa wanaenda Lunguya, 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 lakini sasa hivi tunaenda kuondokana na hilo.
Umesaidia sana kwa wananchi wa Nyamishiga, lakini hata kwa wachimbaji wadogo wadogo walioko maeneo haya hapa. Wachimbaji wadogo wadogo lazima wanaumia, lakini wanapoumia wakati wa kazi zao wanaenda kupata huduma wapi?
Kina mama wasimamizi wa mshikamano wameweza kuchangia CSR kiasi cha shilingi milioni 203. Ombi langu kwa serikali ni serikali kupitia Tume ya Madini iwarasimishe hawa kina mama, iwape leseni ya uchimbaji mdogo.
Kwa hiyo jambo hili nimelichukua na tutaweza kulifanyia kazi na kulifikisha katika ngazi ambazo zinahusika. Tunaamini wakipata leseni wanaweza wakafanya uchimbaji wenye tija zaidi.